Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Kuhusiana na story ambayo tuko nayo kabisa ni kutokea pale nchini Scotland ambapo zaidi ya watu 100 wameripotiwa kupatiwa matibabu baada ya kufuatiwa shambulizi la panya kutoka jijini Glasgow nchini Scotland, ambapo takwimu za huduma ya afya humo maana ya NHS zinaonyesha kwamba panya hao wamewashambulia na kusababisha majeraha kwenye mikono, vidole, nyuso zao, mikono na sehemu mbalimbali za mwili wa waathirika hao zaidi ya 100 ambao walipotiwa kuwepo katika moja kati ya hospitali pale nchini Scotland. Lakini ripoti zinaeleza kwamba idadi ya zaidi ya panya katika jiji hilo limeongezeka kwa asilimia 45 ndani ya miaka 5 iliyopita, huku wakazi wa nyumba za kijamii wakilazimika kuishi katika mazingira yenye uvamizi mkubwa wa panya na kuongeza hofu kubwa hasa kwa familia zenye kipato cha chini zinazokabiliwa na hatari ya maambukizi yanayosababishwa na uvamizi huo, kwa sababu wao wanakosa namna ya kujikinga zaidi ukilinganisha na wale wengine ambao waondokea katika familia zingine. Lakini ripoti zinaeleza kwamba kuwa idadi ya panya katika jiji hilo limeongezeka na kuwa kubwa zaidi kutokana na jinsi ambavyo panya hao wamezidi kuzaliana kadri siku zinavyozidi kwenda, lakini pia magonjwa mbalimbali yanahusishwa na wanyama hao yameripotiwa kuongezeka kutokana na majeraha na uchafu unaosambazwa na panya hao. Aidha, wataalamu wa afya pia wameonya kuwa maambukizi hayo yanaweza kusababisha madhara makubwa kama vile matatizo ya figo, ini na mfumo wa upumuaji, hasa kwa watoto na wazee ambao ndio wapo katika kundi kubwa kabisa la kuweza kupata magonjwa haya, lakini pia ndio wapo katika hatari kubwa zaidi. Na utakumbuka nchini Scotland pia ni moja kati ya nchi ambazo pia zimekuwa zina watu ambao wana umri mkubwa katika takwimu, lakini pia ndio nchi ambayo pia inaendelea kuzaliana pia kwa kasi sana. Chris Mitchell ambaye ni mwakilishi wa wafanyakazi wa usafi jijini humo amesema kuwa wafanyakazi wake wote wameathiriwa na mashambulizi ya panya. Nikinukuu kile ambacho alikizungumza ndugu Chris, anazungumza kwamba wafanyakazi wangu wameripotiwa kujeruhiwa na mara kadhaa na wanyama hawa na tumelazimika kuwaonya kuvaa mavazi ya kujikinga wakati wa kazi hizi zinapokuwa zinafanyika. Aliweza kuzungumza hivyo bwana Chris. Lakini pia meneja wa shirika la British Pest Control Association Neil Galter ambaye amesisitiza umuhimu wa kuchukua hatua za haraka na tatizo hilo ili kuhakikisha usalama wa wakazi wote wa Glasgow bila kujali hali zao za kiuchumi. Kwa maana meneja akasema kwamba wote wanapaswa kushughulikiwa mapema na afya zao kwanza, bila kuangalia kwamba huyu ana uchumi wa hali ya juu ama ana uchumi wa cha kwanza ni kuangalia usalama wa watu, lakini pia kwa maisha ya watu kabla ya chochote, kwamba utu kwanza, lakini mengine yanafuata. Hicho ndicho ambacho kimejiri pale nchini Scotland baada ya panya kuweza kuwashambulia watu 100. Tumakini pia na panya, kwa sababu kuna ugonjwa ambao wanaeneza na pia kuna madhara pia ambayo wanaeneza hawa panya. Until the next time, see you at the top.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.